Nini kimemkuta aliyekuwa mchezaji wa klabu kubwa hapa Tanzania Bernard Morrison? Kupitia ukurasa wake wa Twitter amezungumza na amewashutumu polisi kutokea katika kituo cha polisi Mbweni, au sio bwana? So ameandika hapo kupitia ukurasa wake wa Twitter, umeelewa vizuri. Bernard Morrison amelalamika na kusema kuwa amewatagi kwanza Tanzania polisi hapa na kuandika nimekuwa katika nchi hii yenye amani kwa miaka kadhaa sasa na nilikutana na watu wengi wazuri, lakini sote tunajua kuna wengine huwa wanafanya opposite. Kuna baadhi ya polisi wanaofanya kazi kwenye kituo cha Mbweni ni corrupt, kwa maana ya wala rushwa katika kabisa na hawasaidii watu wenye shida. Akawatagi tena hapo Tanzania polisi vizuri, lakini pia akaendelea kwa kusema wana maslahi yao binafsi na wanajichukulia sheria mkononi na kufanya lolote wanalotaka. Ikiwa mimi ninayejua vizuri naweza kutapeliwa na kutoheshimiwa, unadhani wananchi wa kawaida wanaweza kutendewaje? Akawatagi tena Tanzania polisi, Tanzania polisi. Kaendelea kwa kusema sitaki kwenda mbali kuhusu swala hili, kwa hivyo nitaliacha hapa, lakini nina ushahidi, majina na namba za simu za polisi hao, voice recording of the head of the Mbweni station, kwamba ana hadi zile sauti ambazo amemrekodi huyu mkuu wa kituo cha polisi Mbweni. Kwa hiyo nataka hii imfikie IGP ndipo niweze kutoa information zote kuhusu ninachozungumza. Akawatagi tena Tanzania polisi hapo. Na niliandika kwa Kiswahili kwa sababu sitaki watu wa nje wajue ninachozungumza. Police is integrity and honest, si ndio? Na amemaliza kwa kusema niko tayari to be invited na kusaidia katika suala hili, tafadhali nijulishe wapi na lini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio hivyo, Bernard Morrison amezungumza kitu ambacho kimemkuta katika kituo cha polisi hicho Mbweni. Wanasema rudi kwenu South Africa, umefukuzwa huko kwa wizi wa magari, umekuja Bongo maneno kibao, na bado unakula na kulala kwenye kambi za Simba na Yanga, na bado hapo unatibiwa bure. Rudi kwenu, hatutaki vijembe. Okay, sawa. Akaja Bernard akajibu hii comment na kusema najua wajinga kama wewe watakuja kufanya hivi hapa. Ukipata chips mayai ya 2000 na kuku wa buku unaanza kuwaza na tumbo lako. Okay, wewe anasema Bernard, kama uko na ushahidi fika sehemu sahihi na sio hapa mtandaoni. Huyu anasema niliamini watu wanaotakiwa kutusaidia katika uhitaji, lakini walinidanganya and fooled me. Hivyo kuiweka public hapa inaweza kunifikisha kwa watu sahihi. Okay, huyu anasema hii itafutwa na kuomba radhi. Huyu anasema kila mmoja atafikiwa kwa muda wake. Okay. Huyu anasema umefikiwa mwanetu ni Sativa 17. Huyu anasema nenda kwenu, hayo mambo sisi wenyewe wa TZ tushazoea na hatujali wala nini. Wanasema hii kitu inamgusa kila mtu kwa wakati wake kudadadiki. Wanasema pole sana bro. Wanasema nilijua ni Sativa, nimesoma profile mara mbili mbili. Wanasema wanatingisha meza ya vinywaji. Okay. Wanasema expose mkaka, tunahitaji kuwa na jeshi safi. Kwa hiyo ndo hivyo Bernard Morrison amezungumza kitu ambacho kimemkuta, lakini kubwa zaidi akiwashutumu ama akimshutumu hasa mkuu wa kituo cha Mbweni hapo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo BM3 Bernard Morrison amezungumza hivyo. Wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho Bernard Morrison amekizungumza? Drop your comment. Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.